Ikiwa wewe utaishi maisha ya kutojua thamani yako, mara zote utakuwa ni mtu ambaye unajisikia kama vile hufai kuwepo kwenye maisha haya, au unajisikia hufai kuendelea kuishi kwenye jamii ambayo wewe inakuzunguka. Na hii moja kwa moja inaweza kuleta sasa hisia za wewe mwenyewe ukaanza kuwa ni mtu wa kujitenga. Unaamua tu uko peke yako peke yako, watu wakaa pale, wewe huendi kwa sababu unaona wale kama wana ajenda zao, wewe hazikuhusu. Yaani wewe ndio unahisi kama watu wanakunyanyapaa, lakini wewe namba moja. Kumbuka kile unachokifikiria kitakujenga zaidi kuwa wa namna hiyo vile unavyofikiria. Kwa hiyo ni wewe rahisi sana kuanza kujitenga, na unajua fikra huwa zinakuja mbaya sana, hata hisia mbaya sana, na wengi zaidi hapa hapa ni kuanzia hapa hapa unakuta watu hata wanaanza kufikiria kujiua kwa mfano, kwa sababu tayari ameshajiona yeye hana thamani ya kuishi kwenye maisha, anajiona yeye hafai kuishi. Kwa hiyo mtu anaanza kufikiria vitu vibaya, kubwa zaidi likiwepo kujiua. Kwa hiyo naomba tulitambue hili, kwa sababu najua tunapotambua ndipo sasa tunapoweza kuanza kufanyia kazi ya kile tulichokitambua.